Aerocube Actus. Kidogo sababu watu wanasikia Tomson tu tumesikia kupitia nyimbo ambazo zimerekodiwa. Hapa sasa tunatafuta kupatia nafasi utuachie kidogo ka freestyle kwa nyimbo ambayo tukuipiga hapa. Unatupa kidogo ka freestyle ama ka acapella tuseme, kwetu tunasemaga. Itakuwa ni baraka sana tena sana tena sana watu watupate nyumbani.
Okay.
Okay.
Gutandukana nawo biyakana, ariko kwibagira isezerano ni nko gutakaza indagano. Warangiza udasanzwe mu mutima wanjye, mpora n'akanyamuneza umbere inyuma byose. I go fight for you every day, baby. You are, baby, you are so fine, so fine. Sinicuza kugufollowinga, kulikinga ku maposti yawe yose ni okay, okay, okay. Ibody yawe yose iri okay, okay, okay. Ndero ndundi yawe ni okay, okay, okay. Olage mwana mwiza uri okay, okay, okay. Iyo ndi kukuraba imigisha yanjye ni wewe, ni wewe uza ku mwanya kuri iyo rere yanjye uri uwa mbere. Ah, murundi kazi ubikora neza iyo uri mu kazi. Ah, nukuri uri umukozi, niwe mukobwa mwiza nabonye kuri iyi si yo. Thank you so much.
Bwana The Voice bwana.
Mr. Remix duce tuba numwe oh, shimira Imana kuko nibona shaka mu buzima bwanjye bwose koko. Urabizi ndagukunda nawe urabizi pepepe kwenye mupira nitomesa pana tozeke hello kumwe cyane ego atani kindi ndazi nawe nkunda kandi umeze pe kumwe cyane kuko urabizi jewe sindi kule speed kuri zizi.
Bwana, sijui nisemeje, lakini ile pale ilikuwa ni nini kakangu? Ilikuwa ni gunia.
Ah, hiyo inaitwa Gumia.
Inaitwa Gumia.
Ah, ndio nyimbo yangu ya mwisho na ina
Ambayo inakuwa inatoka kwa sasa.
Nimetoka nime ina sijui. Inainuka kutoka maana ndio nime Yeah, nyuma.
Ah, okay. Nyimbo yenyewe hii hapa.
Killer boy,
Iyo ndamufanya kumutaga fune yongere pasa akenshi afuna ndi mu gitanda abahambaye igisaga ijoro rya saa sita mbyuka njya kumwitaba. She's a girl mama sita anaconda, you are doing mama. Izuba ry'ijoro ryomanuka sinokwanga urantwara mw'ijoro rya gatatu anaconda she's anaconda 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 nanjye birandenga ndenga ndenga baby anaconda she's
Twamaduri yundi hai akazanyungurira ngo arankunda cyane mu kugendana n'akabayi nkamushakisha hose sindamubone, yeah. N'umusitami w'ibisusu binini, sinzi ko ari umuntu, oya, sinzi ko ari jini yikundira jiwe ntabwo akangwa n'amamani yasabye tuzukumi tubona nari minwi sindamuzi ku murango sindamuzi ijoro Chimbo mbona ndi mu byago ntibimamo oh, no.
Byuka nja kumwitaba. She's a girl, mamacita. Anaconda, you always on my mind.
Izuba ry'ijuru yomanuka sinakwanga, urantwara mw'ijuru rya gatatu. Anaconda, she's anaconda, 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 ngukunda nanjye birandenga, ndenga, ndenga, baby anaconda, conda, she's anaconda.
Magic Mix
She's anaconda,
Konda, konda,
anaconda, ngukunda nanjye birandenga, baby anaconda, anaconda, she's anaconda.
konda, ndenga, ndenga, konda.
Okay. Bado si tuko pamoja. Pamoja manake pamoja. Hii siku inakusumbua, hii siku inakusumbua ujue kwamba tuko bado pamoja na The Voice, The Voice, The Voice. Bana The Voice, karibu tena.
Nishakaribia, nashukuru tena.
Bana, nyimbo yenyewe inakuwa naikubali.
Asante sana.
Kiufupi inakuwa naikubali kweli kweli.
Asante sana.
Sababu ni nyimbo ambayo inaenda ki-international vile, nikiangalia na nini ninaangalia kwamba bana, hii moja ni hatari. Hii moja ni kali, kali kabisa.
Tunajaribu, tunajaribu, tunajaribu yani.
Baraka sana. Sasa nizungumzie kidogo hii nyimbo yenyewe, sababu niona mmefanya wawili. Mmefanya wawili. Nyimbo yenyewe ni yako ama ni ya jamaa?
Nyimbo ni ya kwangu, ndio kwa maana iko kwenye YouTube yangu.
Maana yake ingekuwa kwenye YouTube yako ingekuwa basi ni ya mwingine.
Ni ya mwingine, so na kuna zile supports unaweza ukafanya na msanii ambaye ni msanii mzuri, anaweza hizo kazi alafu hajapata wafans ambao wanaweza wakamsupport. Unaweza ukamsupport ukaweka nyimbo yake kwa YouTube yako.
Kabisa.
So kwa sababu kile kinasaidia sana, ukiweka pale ukimtagi na mtu mwingine akiingia kwa YouTube yako anataka kumjua mtu ambaye mlifaa naye, ataenda kumcheck kwa YouTube yake sana, kwa ni kitu kimoja kikubwa sana.
Kabisa. Naam. Naam.
Sino huyo naye ni wa Buja tu na anafanya vizuri kama mimi.
Anafanya vizuri kama wewe.
Ndio.
Nipende pia kujua kuhusikana na masuala ya familia pia. Ulisema kuna familia yako ambayo iko hapa, ingine iko Burundi. Maana kiufupi wewe ni mtoto wa Kongo.
Yeah. So mi kifupi ni mtoto wa Burundi, lakini familia nimekwambia kama vile Burundi, Kongo ni watu wa moja.
Ndio. Ni watu wa moja.
So familia zimejichanga kwa sababu kuna watu wa kule wamezaa na watu wa huku.
Naam.
Yes, na watu hivi wanaishi huku.
Kabisa.
Yes, yeah.
Kitu bora sana kabisa. Tukizungumzia mpaka leo kuna album ambayo iko mtu anaweza kaitafuta kaipata.
Hapana, so mpangilio wa albamu, najua albamu inaomba nguvu nyingi sana, mpangilio nini, so niko napanga albamu yangu kwa huu mwaka itakuwa hewani.
Ndio. Itakuwa hewani kwa huu mwaka.
Yeah, ndio.
Priska, Gloria.
Nasemaje?
Nilikuwa nasema hivi, unasikia nyimbo inaitwa Anaconda. Kwako Anaconda inakwambia nini?
Anaconda ni ile nyama yenye inakuwa
Okay.
sasa hatujue kwa nini alipanga ile nyimbo akaitilia ile titre. Ye mwenyewe ndio anaweza kutuelezea zaidi kwa nini alipanga titre ile nyimbo, alors que mwiko nacheza mwile fille ni mwile nyimbo ni fille kabisa, ni fille wa kiana kabisa anaenea. Mais hatujui kwa nini alimpanga ile jina.
Sijui kwanza sababu nyimbo yenyewe inaenda kwa Kirundi kidogo.
Ndio.
Sasa ulikuwa unazungumzia nini kama watu wanaweza wakajua? Sababu tuliona tu binti yuko pale, tunaona yuko pale na jamaa na iko anacheza.
Anacheza.
Lakini show yenyewe hatusikie kidogo.
Manake sije ya nyimbo gisi iko. Huyo mwanamke ni nyoka.
Ah.
Ya, mwanamke ni nyoka, ni anaconda.
Mwanamke ni nyoka.
Ni nyoka. Hata kama niwaambia mimi napenda manyoka, lakini unajua tena ndevu sometime wana roho nguvu za kutushinda sisi, kwa sababu mwanamke haimsumbui kuzaa hata mtoto sasa hivi akamwacha hapo, unaona?
Okay. Okay.
Haimsumbui, lakini wewe kama ni mwanaume wa yes, wewe mwanaume akikuachia mtoto na kazini utaacha kwenda.
Ah. Kabisa.
Utamwacha yule mtoto nyumbani, lakini mwanamke ana shida.
Anaweza akamwacha na akajiendea yake.
Hata kama ni wamama zetu tunawapenda, jana ilikuwa ni siku yao, lakini sometimes wanatushinda hizo roho ngumu. So sijui ya nyimbo gisi iko ni nimekutana na mwanamke club.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nilikutana na mwanamke mkabare, lakini huyo mwanamke tunakutanaga kila siku mwa hiyo kabare.
Ah. Ndio.
Niko na namba yake, iko na ya kwangu, lakini kila siku namuonaga saa 6 usiku.
Eh. Aha. Aha.
Yaani ikifika saa 6 usiku ndo namkuta hiyo sehemu.
Zero L.
Yes, zero, lakini mimi nikijaribu hata kumtafuta kwa namba yake ya asubuhi haipitagi, lakini yeye akinitafuta ananipata.
Eh. Haipitaki. Ah.
So alafu kila siku tukishakutanana tuna enjoy, tunafurahi, lakini kwa kwenda ni yagi, sijui kisi ameenda na sijui kisi anakujaga.
Ne. Eh. Ah.
Maanake ni anakonda anapoteaga, yani iko speed nyingi sana.
Unajua nyimbo zingine zinakuja kwa Kirundi tu. Ilikuwa kwa Kiswahili hii nyimbo. Sio views ambazo zingekuwa nayo.
Ingekuwa kubwa. So ambo unajua hivi tuko kwa East Africa, na East Africa kila mtu ana uwezo wa kuimba Kiswahili.
Ah. Ndio.
So mimi na nyimbo za Kiswahili nyingi sana kibao, lakini baada ya Kiswahili unajua Burundi napo ni nchi yangu pale, mimi nakaa pale, kazi zangu nazifanyia pale.
Ndio. Okay. Kabisa.
So kusudi watu wa nchi yangu wanielewe, siwezi nikawaimbia Kiswahili, inabidi niwaimbie lugha yetu. So sometimes tu, lakini haiziwi kusudi nyimbo za nje zivume kwetu, unaona zinavuma vile vile kama na za hapa Bukavu zinavuma tu, kwa sababu kwanza Burundi watu wana support muziki wetu, hawapendi wa kwao.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Yes.
Tuzungumzie pia shairi. Kwa sasa nchi yenu inakuwa inalipa pia kwa mitandao na vitu vingine. Ukipiga hesabu za kawaida huku kwetu nini inaweza kuwa itume? Sijui wasanii ndio wajue imba ama inakuwaje?
So yani tu kwa kifupi kitu ambacho nitaweza nikaongelea hapo kwa hiyo issue,
Ah.
wasikudanganye mtu kama kuna nchi ya Burundi inalipa wasanii kwa mtandao ama nchi sijui ya wapi huko, au tunaongelea Burundi hapa, labda huko Matanzania, sijui Tanzania, labda Kenya, Kampala, unaona wameshakuwa sana.
Ah. Ah. Ndio.
Lakini kwa Burundi mziki hivi kwa sasa wanafuatilia sana na wasanii, kitu ambacho kinawalipa ni zile concerts, featuring, unaona.
Ah. Lakini YouTube ya pale pia ilipe.
YouTube ya pale, kwa sababu na YouTube kumlipa hata msanii yoyote East Africa nzima, kusema ulipo YouTube, inaomba viewers nyingi sana, inaomba wafuatiliaji wengi sana.
Ah. Ndio. Ah. Kabisa.
Unaona kuna level nini za wasanii ambazo zenye wameshafikiwa kulipwa hizo, kwa sababu kutokana na wafuatiliaji wenye wanawafuatilia kitu kama hicho.
Kabisa.
So lakini kwa Burundi sio sana, watu wanalipwa tu, na hivi ndio viko vinakuja kuja, lakini sio sana, sio wasanii wote.
Mm. Kabisa.
Wakikuwa miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa kwa hiyo mitandao ni kama wasanii watatu wawili wapitishi.
Kabisa.
Yes.
Eba inakuwa inaeleweka. Inakuwa inaeleweka ile kabisa. Na Tomson, tukizungumzia mambo mengine ambayo yanakuja, tuzungumzie mipango sababu leo tunakuona Bukavu. Sijui unakuja fuata nini huku ama unakuja tongoza tu huku.
Mwanangu mbona unataka kuniwashia moto sasa?
Sijui sababu muda mwingine inabidi tujiulize.
Hapana, mimi nikuja kuimba.
Msanii mkubwa kana wewe huko tu Bukavu, sasa ulikuja fuata nini kwanza tuambie.
Katika industry hakuna msanii mkubwa.
Okay.
Hakuna msanii mkubwa. Kikubwa cha msanii ni kujitafuta yeye.
Ndio.
Kujua sehemu, kujua fasi sehemu ambayo pako kwa sababu sisi tunabana kama mimi mwanamuziki, mimi ni kampuni. Sasa hiyo kampuni ina produce basi muziki.
Eh. Ndio.
Sasa muziki wangu ile kampuni basi iko basi inatumika maji ama nini sijui from nowhere, lakini sasa yale maji yako utayauzisha aje?
Inabidi iende.
Unasikia, inabidi iende. Sasa kwa kwenda ni nini? Unawatafuta watu ambao watakushorea yale maji, kwa sababu maji ni wengi watu ambao wanauzisha hayo maji. Ni kama gisi watu wanakuwa wako sokoni pale, watu ambao wanachuruza sokoni, kuna vile gisi kila mtu akimuona mteja anataka mteja awe wake.
Eh. Ndio. Ah.
Sasa kuna mwingine mwenyewe akikaa hivi anaweza kafanya hata wiki nzima hajachuruza, na atawaona kama wenzake huenda wanatumikisha kitu kama dawa kusudi asichuruze ama nini, lakini kuna vile kujua kumuongelesha mteja.
Kabisa. Ndio.
So kama mimi nahitaji kukuza sana mziki wangu na ukuwe mkubwa sana, kwa sababu ni kitu kikubwa.
Naam. Kabisa. Kabisa.
So napaswa kutembelea sehemu zote ambazo naona kama hapa kuna wauzaji ambao wanaweza wakauza hii kazi yangu. So ndio kwa maana niko hapa na niliwaambia tena kama niko hapa kwa sababu ya timu nzima ya watu ambao wanasimamia muziki wangu.
Wanasimamia kila kitu. Sasa hapa tulisikia kwamba kuna mpango na nimeona na posters zishaanza pita kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Kama posti gani?
Kama post ya kwamba inabidi perform hapa Bukavu.
Ndio.
Na sijui inakuwaje wapi?
Mbona nisha perform, nimeperform jana.
Uliperform jana eh?
Yes.
Okay. Ilikuwa wapi pale?
Rock Club. Rock Club.
Rock Club.
Yes.
Nilikuwa pale, ilikuwa ni siku ya mama zetu.
Asante kabisa.
Alafu namshukuru Mungu sana, kitu kilikuwa amazing, ya watu wamekuja na watu wamesupport, wamepokea vizuri na washukuru tena sana watu ambao wameniitisha hapa kwa sababu sio jambo muhimu, kwa sababu kuna mtu ambaye mnaweza kuwa mnachat naye kwa mtandao, lakini ukimuomba service hawezi kufanya.
Wamepokea vizuri. Kabisa.
Sawa, kwa ule mtu ambaye mwenye amekuomba hiyo service ukaifanya, alafu na akakupokea vizuri, akakuheshimu, kwa sababu kitu ambacho kikubwa ni kuheshimiana. So mtu akishakuheshimu anakupatia nafasi yake, hicho kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Yes.
Kitu kikubwa inakuwa inaeleweka. Ebane, mtu mkubwa Tomson, nilikuwa napenda pia nijue kuhusikana na management ama niseme government ya pale Burundi.
Yeah.
Kivipi inakuwa inawasupport?
Government.
Inakuwa inawasupport kivipi government ya pale? Sababu huku msanii kusudi apige inabidi alipe sijui stadium, na pale analipa pesa kweli, alipe sijui nini, lakini kule nako inakuwa kivipi?
Yeah.
Sijui serikali inakuwa inachangia nayo,
So watu wengi wanajua kwa nchi yetu kama sisi serikali haisupport muziki hata kitu kimoja.
haisupport nayo.
Hapana, haisupport muziki kwa sababu unajua muziki ni biashara ingine, alafu na ile serikali kwa ile maeneo ambazo wameweka pale na hiyo ni biashara.
Okay.
So wewe ukihitaji kuifanya kazi yako ikuwe kubwa, utapaswa kuongea na serikali kwa sababu yeye ndiyo inapeleka kila kitu chote.
Kabisa.
Lakini kila siku napenda kuambia wasanii kama tusijitie ndani kwa roho kama kuna kitu ambacho serikali inaweza ikatusaidia.
Okay.
Hakuna hata kitu kimoja, ila tu kitu ambacho inaweza ikatusaidia ni nini? Ni pale wewe msanii unakuwa uko na tatizo nini, unaona, unasogelea serikali itakusaidia.
Unakuwa na kadi pia ya msanii pale.
Kule ndio zipo, lakini sio wasanii wote wako na mimi sina nayo, na pako na wasanii wengi wakubwa wana hizo kadi, kwa sababu mimi kadi hainisaidii kitu.
Okay.
Kama mimi hainisaidii kitu, nikikosa hela ya kula ile kadi nitaipeleka wapi? Nikikosa sinda, hata wakinikamata fasi siwezi nika present hiyo carte ngo mimi niko msanii ngo, ila tu muziki unaenda vizuri, support iko kwa mtu ambaye anataka.
Kabisa. Naam.
Mtu ambaye anataka kusupport, unaona, yes. Sio, lakini sio kwa kila mtu.
Kabisa.
Lakini hapa kwa Bukavu mimi naona kama supporting iko tu. Mfale tu wasanii wafanye kazi, tena wazifanye kwa nguvu, kwa bidii. Waelewe tu kitu ambacho chenye wamo ndani.
Kabisa.
Ila nyuma ya hapo vraiment nikisema supporting, tukitaka ngo supporting ya serikali, serikali na kusupport ukishakuwa msanii mkubwa, ukishafika level fulani hivyo.
Ndio serikali inakuwa inachangia kidogo.
Kama wakina Koffi Olomide, wakina Michael Jackson, wakina nani. Ukishafika kule kuna gisi serikali inachangia, unaona.
Kabisa.
Lakini kama hujafika kwa zile level fulani, unapambana tu, lakini kuna zile support unakuta hapa kwa mtu wa serikali amekusupport, watu wanataka kufanya nyimbo yako nzuri, anasema dogo mimi nitakuwekea hii na kuchanga, kwa sababu naona kama una kitu kingine ndani yako.
Kabisa.
Yes.
Ebane, tunaachia kitu hii hapa kutoka kwa Tomson. Tomson, hii kitu imekimbia kuliko nyimbo zako zote, kama sijui kama nimeona vizuri. Hii nyimbo ambayo tulipiga pale ile ni remix sijui ya Gumia.
Ya Gumya. Yeah.
Imekimbia kuliko nyimbo zako zote. Wengine wanasema umeroga kupitia ile kitu kenyewe kikimbie.
So ya kwanza mimi ni msanii mkali.
Okay.
Alafu katika nchi yangu niko msanii mwenye nafaa vizuri, alafu najitahidi sana kupambana na hali yangu. Najua hicho ni kitu kikubwa sana. So alafu na nyimbo kupandisha sana, mimi nadhani kama tu ni wakati. Kwa sababu kuna wakati ambazo nimefanya hapo, kuna video nyingi sana kali sana. Lakini
The voice in the fire.
Yeah. Papa Ramsey, baby ngumya. This is the remix, ducha tubanumya. Oh, shimira Imana kuko niwe nashaka mu buzima bwanje bwose koko. Urabizi ndagukunda nawe urabizi pepepe. Nkenye umupira nitwa Mesa pana Trezeguet. Hello, gumya cyane ego, atani kindi ndazi nawe urankunda kandi umeze be. Gumya cyane kuko urabizi jewe sindi bule. Speed kuri zizi je ndasumbya niga yule. Fata ungumye kavuguto kanje kakunyure. Abatugwanya namwe ibyo muvuga ni musule. Tubatesha umwanya abo batugwanya. Izire mwana come come to me. Gumana rwa rukundo tugume mu mudundo. Gumana nanje tugire ipfundo pum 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 let's go.
Baby go down, go down. Nukuri ndi kuri mitiweli. Mu mufuko mbona ningeme sindagusiga turajyana nawe. Gumya, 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 gumizamo gumya, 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 gumizamo.
Woo! Remix. Gumizamo ngumya. Aha. Hey. Gumizamo.
Fate tuje kuri dance. Style yawe baby ni always. Ntukashire muri sixpence. Itizo mwanamuziki anawasha fire. Gumya gufata inkoko kwikerera. Gumya wikubise hasi ukanyerera. Gumya nk'umukinzi abaje gukinda. Gumya ukufata amahera ukayahindura. Gumya shaka ungumize muri mudu cyangwa ufune akaguru. Gumya wifuza wambure muzu uhuru buhuru. Baby, baby, go down, go down. Iri joro ni jewe nawe. Reka ngufate ku mata sindagusiga turajyana nawe. Gumya, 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 gumizamo gumya, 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 gumizamo. Gumya, gumya. Baby, baby, go down, go down. Iri joro ni jewe nawe. Reka ngufate ku mata sindagusiga turajyana nawe. Go down, go down. Iri joro ni jewe nawe. Reka ngufate ku mata sindagusiga turajyana nawe.
Spinnin' TV.
Et voilà, tungali bado pamoja. Ile ilikuwa ni bonge la kitu, mimi mwenyewe naikubali. Eh bwana, ile ilikuwa ni remix. Lakini nikicheki pale kawaida sikuona original yao, sikuiona pale, sijui.
Original ni audio.
Ni audio.
Yes.
Kwa nini uliamua kwenye remix unakuja leta mtu mwingine ambaye hakuwa kwenye audio?
Mimi katika kazi zangu zote nafanya huwaga naziita big project.
Ndio.
Maanake na mziki kwenye upande wa mziki, mziki huwaga hauozagi.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinaishi miaka na miaka. Ndio kwa maana tunawasikia wale wakina wa legend, tunawasikia wa Papa Wemba, wakina nani, sijui wa Madilu, wa nani, wa Luambo.
Kabisa. Naam.
Napenda sana kufuatilia hiyo muziki kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajua sana kuimba. So unajua muziki hauozagi.
Kabisa.
Sasa hii nyimbo original yao kawaida ningepashwa kufanya na msanii wa Kiburundi.
Ndio.
Ya msanii mkubwa, lakini haikuwezekanaga. Yeye ameipenda nyimbo akaichukua akaenda kuimba yeye.
Naam. Okay.
Ilikuwa ni mizozo mingi sana, lakini Mungu alisaidia, Amicale de Musique ya kule kwetu ikatukutanisha, ikanionyesha kama petit ni grand na uko petit faut tu muelewane juu hapa ndo banatengeneza njia ile na mimi mnapita huko.
Ndio. Ndio. Na wanakusaidia pia.
Yes, hicho ni kitu ambacho kiliweza kuachana na hiyo nyimbo, nikasema acha tu nikae. Alafu sio ni nyimbo hapo YouTube iko, iliingia YouTube kuanzia 2020, lakini remix nilikuja kuifanya hivi.
Okay.
So kwa sababu nyimbo yangu ilikuwa ni big project, alafu nilikuwa nikiipenda sana, sasa why nisifanye remix?
Okay. Asante.
Sasa nikafanya remix na remix iliweza kufanya vizuri na mpaka sasa inafanya vizuri.
Gloria, sema kuna swali.
Ndio, ningeuliza ndugu yetu Tomson the Voice, naona kwa mkono wake ya gauche anavala alliance.
Naam. Iko na Alliance.
Asa sijui kama ni kweli iko marié wala anavaa hiyo juu ya kukimbiza wanamke.
Lakini alikuwa bado hajaionyesha, sio alikuwa anaficha ficha pale.
Iko onekana sasa wanamke bakishaona mtu anaanza kuinuka, banaanza kia kujisogeza.
Kabisa.
Asa tuwe kama anaifaa juu ya bakimbiza wala ni kweli iko marié.
Kusemesha kweli mimi sipendagi sana kuongea private life yangu katika media.
Okay.
So nadhani kama hiyo haina hata maana yote kuijibia. So, yeah.
Kweli.
Iko normal.
Lakini inafikia wakati ambao mashabiki pia wanapenda wajue kuhusiana
Statut.
Ndio wanataka kujua wanapaswa kutufuatilia kwa ile mitandao yetu kwa sababu ndio kitu kikubwa, kwa sababu vitu vyote tunaweka pale.
na msanii wao.
Unaweza kukutana niko na tatizo zangu na mke wangu na bado navala alliance ama ni yangu tu ya nimevaa tu kama kawaida. So ila tu kwa kifupi mimi sipendi sana kuongelea vitu vyangu vya nyumbani nikaviongelea katika kazi zangu. Na ndio kwa maana hata sipendi tu kuongelea hiyo sana.
Kabisa.
Sawa.
Bana, tumepata fununu ya kwamba umemaliza fanya kitu na Afande Police.
Yeah.
Sijui imekuwaje ili mkutane.
Afande Police.
Afande Police mnamaliza fanya naye kitu kwa hizi mida hapa. Mnamaliza fanya naye sijui kana mnamaliza rekodi nyimbo niseme kwa hizi mida hapa. Mmekutana kutana vipi?
So bo haikukuwa muda sahihi kuiongelea hiyo issue, lakini ikishadondoka basi ndio hivyo.
Ishafika tayari.
So mimi kwanza mimi nikwambia ni mtu ambaye mimi napenda sana kusupport watu ambao wako na talents.
Kabisa.
Na mimi kama gisi na mimi watu wengine wanakuwa wananisupport.
Wakiona talent yangu.
Kabisa.
So nikijaribu kuangalia Afande Police ni msanii mzuri, anafanya rap vizuri.
Ndio.
Sasa na watu ambao wamenileta ni watu wake na mimi ni watu wangu.
Kabisa.
Wameweza kutukutanisha na nikamsikia jamaa anafaa vizuri na akanipropose kama tunaweza tukafanya vitu.
Anafanya vizuri.
Mimi naona tu poa tu. Ni poa tu sana. So kimoja tu ndio nikasema get for ready. Tuta
Naam. Maana mnamaliza kila kitu, tutegemee kupata kitu.
bado hatujamaliza kwa sababu vitu vikingali vingi. Kugonga beat na kuweka sauti bado hatujamaliza.
Ah, okay. Bado hamjamaliza.
Maana yeah, kingali vitu vingali vingi, lakini get for ready gisi habari de unasikia kwanza tena Afande ni msanii mkubwa, unaona deja habari ishafika hapa.
Ah, kabisa ishafika.
So mimi kivyangu tu naweza nikawaambia kwa wafans zake, wawe tayari.
Naam.
Afande Police, Tomson the Voice, tutadrum tu nyimbo moja nini ya.
Watu wanasema Kongo na Burundi.
Yes, yeah.
Asanteni sana. Bwana, unatufuata nyumbani, uko na swali yoyote ile ya kumuuliza Tomson, basi unaweza ukatumia namba yetu ya kawaida, maana iko 099 29 38 216. 99 29 38 216. 99 29 38 216. Bwana Tomson, tulipenda kujua baada ya ile kitu, sijui kama hakuna watu wengine ambao washatamani kufanya na wewe kitu hapa Bukavu baada ya ile ambayo uliperform pale ilikuwa ni Louis Mars. Hakuna watu ambao wengine walilomba ili wakia hapa, sijui ingine mwezi mmoja ama miezi miwili.
Niliweza kukutana na watu wengi tofauti, watu tofauti, ila tu kwa saizi hapa mimi niko hapa, mimi niko kwenye mikono ya watu wengine.
Ndio. Ndio.
So nadhani kama watu wote watatamani hivyo vitu, watatembelea kwa wale watu ambao wamenifikisha hapa.
Okay.
So kwa njia zingine tu watu ni wengi na niliweza kukutana nao na niliweza kuzisikia labda kama hizo wanaziomba kufanya vitu vingine, ila tu mimi niko hapa kwenye mikono ya watu wengine, na hao watu wengine ndio wanaweza gisi ya kuongea na wengine.
Naam. Kabisa. Bwana, kwa kwenda malizia malizia kipindi yetu ya siku ya leo, Tomson, sijui kama kulikuwa na message ya kuachia watu wako Burundi wanatufuata kupitia Sven Media TV. Najua wanatufuata pia kupitia Facebook Sven Radio. Wanakuwa wanatufuata vizuri najua. Sasa nilikuwa napenda nijue kama kulikuwa na message ya kuachia kwa siku ya leo kwa Kirundi. Kwa Kirundi. Sababu tangu niingia hapa bado hujazungumza kabisa lugha ambayo unakuwa unaizoea sana. Sasa uachie message kidogo kwa Kirundi, kisha utarudia utafsiria kidogo kwa Kiswahili.
Abarundi bene wacu ndabakunda cyane rwose. Pour le moment Tomson the Voice ndi mu gihugu kibanyi cya Congo, i Bukavu. Ndazi ko benshi cyane rwose barabizi ko ndi ngaha, kuva natanguriye gukora promotion ya iki giteramo cyanjye nakoze ejo ahise ku munsi w'abamama. So ni byinshi cyane rwose nzobazanira, kandi ndazi ko nabo nyene bariko barabikurikirana. N'abantu rero bari ngaha i Bukavu, ndazi ko hariho n'abarundi bumviriza amaradiyo bariko bakurikirana amateleviziyo ibiganiro. Novuga yuko gusa ndi ngaha ndacyafise big project n'abandi baririmbyi benshi cyane rwose. So get for ready, Tomson the Voice Killer
Kabisa. Inakuwa inafika ile sauti yenyewe tushapotea zamani.
inafika hapana.
Zamani kabisa ile.
Yani ni jaribu tu kuambia kama ndugu zangu wa Burundi ni hivyo wanajua kama niko hapa Bukavu.
Naam.
Na kwa kuwa hapa Bukavu wanajua kama nikuja hapa kwa kukia kwa tamasha la siku ya wamama lilikuwepo jana, kwa sababu wote walikuwa wanafuatilia.
Kabisa. Okay.
Unaona, yani walikuwa wanafuatilia kila kitu ambacho nikiweka mtandaoni wanafuatilia.
Wanafuatilia.
So na nawaambia kama kuna baadhi ya kazi zingine nitafanya na wasanii wa hapa, tena kitu kitakuwa vizuri sana. Na kuna Warundi wengine wako hapa na wako wanafuatilia radio na wanafuatilia TV.
Okay. Aha.
Najua tu kama hawezi wakakosa, wapo tu. Kwa sababu hata kesho jana kwa pale katika concert niliwaona mmoja alikuja akanisalimia akaniambia mimi Mrundi wa kwenu nakufuatiliaga ni hivi na hivi.
Wapo. Umewaona pale. Naam.
So hicho ni kitu kikubwa, wawe tu tayari na wazidi kusupport muziki tu, ndio kitu kikubwa.
Asante. Kuna baadhi ya watu ambao washatuandikia. Mtu anasema jambo kaka, umuulize Tomson ni mari yetu au ni célibataire? Swali ya kwanza linarudi tena. Gloria aliulizwa ukamshiti. Sasa hapa kuna kuja mtu mwingine naye utamshita mara kwanza. Mtu mwingine ule. Kuna kuja swali lingine, mtu anasema bonsoir kaka Richo, nimefurahia sana msanii wetu na anaongea vizuri sana kama msanii. Sasa donc nilipenda nijue ni Mkongomani wala ni Mrundi.
Mimi ni Mwafrika. Kila siku mimi nakuwa nawaambia hata watu wa kwetu. Uwaga unajua hizo changamoto za kusema huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, vitu ambavyo watu tu basi ni vitu ambavyo watu wametuingiza ndani, wenye wametuzidi akili, watu ambao si wote ni undugu.
Ndio. Lakini sisi wote ndugu.
Unajua Burundi, Kongo, unajua Wakongomani wako Burundi wengi sana kibao wanafanya music pale.
Ndio.
Ni wengi tena wanawasupport, wapeti wengi sana. Kuna wengine hata dogo fulani hivi anaimba tu ni Kifaransa.
Ndio.
Ni Mkongo tena anapata collab mingi sana za Warundi.
Okay.
So na mimi hivi nikishakuwa niko hapa Kongo, yani najisikia furaha. Unajua unajisikia vile niko tu nyumbani nyumbani nini. Alafu nilimwambia kama familia zetu za huko Burundi zimezaa na watu hapa.
Kabisa. Ndio.
Hapa na wabinamu yangu sijawahi kuwaona, yani mimi naongea nao tu kwa mitandao.
Asante.
Unaona? So
Kuna mtu anasema Salili Rich na kufuata 5 sur 5 kwa sasa, anasema nimefika nyumbani ila ningependa tu kuambia ndugu zetu, kuambia msanii wetu kama donc nimependeza sana, nimependezewa sana na nyimbo zake na courage kwa kazi na asonge mbele. Sud Kivu niseme tu Mungu atupe sasa uwezo.
asante.
Ni Akonkwa Eka. Jamaa anatufuata toka Kale kule.
Akonkwa Eka.
Akonkwa Eka anasema bonsoir sauti ya taifa, ila donc tunafurahi na maswali na majibu za ndugu yetu The Voice. Kazi ziko mingi sana, ajikaze apres Afande Police pia wafanye kitu pamoja na MG Boy kaka yetu. Sijui MG Boy ushamsikia naye?
Sikumbuki kwa sababu jana nimekutana na watu wengi pale katika tamasha na wasanii, lakini Afande Police niliweza kumkamata sana kwa kichwa kwa sababu amekuja mpaka hoteli penye nimekuwa niko, tulikaa muda mrefu hadi wa jamaa wamemwacha pale, tulipiga story, yani kitu kilikuwa amazing.
Ndio. Naam.
Unaona jamaa ana adabu adabu hivi fulani fulani, unajua hivyo.
Wewe wenyewe ukavutiwa na ile tu.
So unajua hicho ni kitu kikubwa sana, lakini tena na kwa ingine upande sio vizuri, kwa sababu unaweza ukampatia mtu adabu, mtu mwenye azistahili. Kwa kule kwa Kirundi tunasema gutanga icyubahiro au gitari, yani kupatia heshima sehemu ambayo haistahili hiyo heshima.
Kabisa. Kabisa.
So inabidi unaangalia watu utapatia heshima. So mimi naona kama ni sawa.
Ebane, kuna baadhi ya message lakini tutasoma zote sababu muda pia unakuwa unakimbia.
Ndio.
Ebane, nilipenda kidogo sababu watu wanasikia. Shasikia sauti bora, shasikia misemo bora, basi watu tunakuwa tunajengeka kabisa yani. Basi tumalizie kipindi hapa kwa siku ya leo ndugu yangu The Voice, sijui kama kulikuwa na watu wa kuwarushia salamu, kuwapa hai, najua kwamba wako nyumbani kwa sasa wanatusikiliza.
So mimi nafurahi kwanza kwa siku ya leo kwa kunipatia time. The first time kufika hapa redioni, alafu ni kitu amazing sana. Nawashukuru sana watu wote ambao wamenileta hapa, Manager Don pamoja na Baba Swaga.
Baba Swaga.
Nawashukuru na nyinyi ambao tumeongea alafu tukakutanisha. Napatia big up hapo jamaa tumekuja naye, na yeye ni promoters wa Burundi.
Ndio.
Anaitwa Koresh Mwani.
Kabisa.
So ana nafasi na yeye katika industry yetu. Alafu ningewaambia na watu wa Bukavu kama get for ready, mimi na kazi yangu nitaiachia soon, hata kama wamesema jina msanii tutaachia naye, sikukuwa nafurahia, lakini msanii wameshamsema, tutaachia kazi, tena kazi kubwa ambayo itaweza kukuwa na mabadilisho fulani katika mimi na kwa huyo msanii na katika Burundi na Bukavu.
Ndio.
So ni kitu kikubwa sana, alafu nawashukuru sana kwa kunipatia hii time.
Kabisa.
Mungu awabariki sana.
Asante, ule alikuwa ni Tomson The Voice. Ebane, kufikia hapa tunakuwa tunapunguza dangu Gloria. Ebane, tumwage kidogo Tomson. Tumwage kidogo Tomson. Tomson, siku nitakuja Burundi, nifunyage pale.
Yeah.
Takutafuta sana ndugu yangu.
Karibu sana Burundi, mbona poa tu, ni kama hapa.
Asante kabisa.
Poa tu, karibu sana.
Ebane, tumalize na ile nyimbo yako tena sababu ni nyimbo mpya inabidi watu waipate kidogo, inaitwa Gumnia. Ndio nini kwa Kiswahili?
Yes. Gumia maana yake shika.
Gumnia. Nene sema vizuri.
Gumia, gumia.
Gumia. Sasa inaandikiwa
Gumia, ushike.
inaandikiwa gumnia hapa.
Inaandikiwa gumia.
Okay.
Ndio tunaandika vile Gumya, G A M Y yes.
Asante. Eh, asante. Bana tuna ah,
Alafu tena niwakumbushe kama so kwa watu wa Burundi ambao wanafuatiliaga tu kazi, mimi na nyimbo yangu mpya inaitwa X.
ndio.
Nadhani kama hiyo nyimbo yangu itaongelea ndani vitu vyote kwa maswali yote watu wameniuliza kuhusu alliance yangu, kuhusu nini, kuhusu vitu vyangu.
Ndio. Ah,
Ni nyimbo ya ambayo ni soon sana itatoka, itakuwa hewani kwa sababu hivi Gumya inafanya karibia miezi 4 hivi 3 kama sijadanganya, kama 3 hivyo 4.
ndio.
So naona kama deja niko mretard.
Kabisa.
Lakini tu nahisi kama hiyo nyimbo yangu ikishatoka, itatoka videos na ikishatoka, niko na manager Don pale, niko pamoja na Baba Swaga.
Baba Swaga.
So tutajaribu kurushia huku muweze kutu support na nyinyi, kwa sababu support inakuwa ni kitu kikubwa sana, kama vile na sisi tunahitaji tuwa support kwenye ule upande.
Kabisa. Asante. Baada ya The Voice bado tutakuja na msanii mwingine, lakini nakuachia kitu yake hii hapa, ni kitu mpya, bado si kwetu, ni mpya sana tena, mpya sana tena, mpya sana.
Yeah. Yes.
Nakuachia kitu hii hapa, endelea kuenjoy nyumbani, itakuwa ni baraka baraka sana.
Oh, look at the mirror. For the money to the night, yeah. Bombo clat in the fire. Fabulous in the fire. Thompson the voice in the fire.
Yeah. Papa Papa Ramsey baby ngumya. This is the remix, duca tubanumya. Oh, shimira Imana kuko niwe nashaka mu buzima bwanjye bwose koko. Urabizi ndagukunda nawe urabizi pepepe. Nkenye umupira nitwa Mesa pana Trezeguet. Hello, gumya cyane ego atani kindi ndazi nawe urankunda kandi umeze be. Gumya cyane kuko urabizi jewe sindi bule. Speed kuri zizi je ndasumbya niga yule. Fata ungumye kavuguto kanje kakunyure. Abatugwanya namwe ibyo muvuga ni musule. Tubatesha umwanya abo batugwanya. Izire mwana come come to me. Gumana rwa rukundo tugume mu mudundo. Gumana nanje tugire ipfundo pum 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 let's go.
Baby go down, go down. Nukuri ndi kuri mitiweli. Mu mufuko mbona ningeme sindagusiga turajyana nawe. Gumya, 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 gumizamo gumya, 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 gumizamo.
Remix.
Gumya, gumya, gumya. Ngwino ufate tuje kuri dance. Style yawe baby ni always. Ntukashire muri six pence. Itizo mwana mziki anawasha fire. Gumya, gufata inkoko kwikerera. Gumya, wikubise hasi ukanyerera. Gumya, nk'umukenzi abaje gukinda. Gumya, ukufata amahera ukayahindura. Gumya, shaka ungumize muri mudu cyangwa uvune akaguru. Gumya, wifuza wambure muzu buhoro buhoro. Baby, baby go down, go down. Iri joro ni jewe nawe. Reka ngufate ku mata sindagusiga turajyana nawe. Gumya, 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 gumizamo gumya, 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 gumya.
Remix.
Aerocube